Yule si Patronize yule?
Ndio ndo yeye.
Patro! Patronize!
Sawa, ni kina nani tena?
Ah, msanii. Vipi za siku?
Vipi Patro? Mbona mazingira haya? Vipi, umeenda kukata gogo nini? Hujaacha tu tabia zako za shule?
Hapana, niko na dada pale, kuna jambo tunalifuatilia huko. Lakini nimekumbuka. Hivi mnamkumbuka Mwalimu Frank?
Ndio tunamkumbuka.
Ndiyo tunamkumbuka.
Kuna nini kwani?
Dada, njoo mara moja. Hao nawaona ni wanafunzi wenzangu. Tumemaliza nao mwaka mmoja na walifundishwa pia na Mwalimu Frank.
Ni sawa. Lakini hapa mnapotuona tuna matatizo. Huyo mwalimu wenu Frank ametekwa. Na ndo tuko hapa kwa ajili ya kumtoa kwa sababu tumeambiwa yupo ndani ya hili jumba.
Basi tuingieni wote tukamwangalie.
Kweli. Tuingieni.
Twendeni.
Alikuwa hapa.
Kwani ulimuona?
Tuliambiwa kwamba yuko sebreni.
Jamani, sasa tuko kaenda wapi?
Hebu sikieni. Hebu nyinyi nendeni mlipokuwa mnaenda. Alafu sisi tuendelee kumtafuta. Ikitokea mkamuona huko msisite kutujuza. Sawa? Chukua namba.
Ya blaza, dini ya Mungu shemeji kule kwa analia. Tena analia machozi ya damu. Na hiyo yote kwa sababu amekumisi, hajakuona siku kadhaa hapa, siku mbili tatu hajakuona. Ha. Halafu sasa Mungu alivyo ajabu, yani Mungu ni mkubwa, dini ya Mungu, Mungu ni mkubwa. Yani singekuwa mavi brother, mimi nisingekuona. Mavi, nimepana na mavi nikasema hivi, nipite nijisaidie. Yaani maana brother singekuwa mavi, nisingekuona. Nikasema hivi, ngoja ningie kwenye kijumba kibovu nijisaidie. Niko naangalia kwa harakati zangu za kujisaidia na kuona brother amekaa pale pembeni. Huyu si brother. Ha. Brother sasa kufanya hapa. Tuna nyumbani kwanza shemeji akuone. Tuondoke brother.
Sikiliza kwanza Rufa. Kwa sasa siwezi kwenda nyumbani. Ni lazima nimtafute huyu binti Evelyn. Nimuulize kwa nini ananifanyia hivi. Kwa sababu nikienda tu nyumbani bila kumkanya ataendelea kunizoea na atanitafuta tena. Kwa nini aniteke? Kwa nini mimi anilaze kwenye kijumba kibovu na kati nina nyumbani? Hapana. Cha msingi twende nikamtafute Evelyn nimkanye.
Sasa brother, ina maana hapo navyoona mimi tungeenda kwanza nyumbani, shemeji kwanza akuone, limshuka rohoni, afurahi kidogo, alafu ndo ukafanya ya kwako au unayotaka wewe. Dini ya Mungu nisikiza mimi, shemeji. Hujamuona shemeji kule nyumbani. Ha. Tukajiendea kwanza.
Kwa hiyo twende kwanza nimuone mke wangu. Alafu ndio nikamtafute Evelyn.
Wabonye?
Okay, wazo zuri, tuondoke.
Jamani, tunaenda kumtafuta huyo mdada, sijui ndo Evelyn, sijui ni nani. Tukimpata mawili, tumuue au atuue.
Ni kweli kabisa. Natakiwa jambo letu liwe hili moja. Yaani tutabidi tumuonyeshe cha mtema kuni. Haiwezekani akoseshe Remi wewe amani. Inawezekanaje? Yaani hapo tunaenda mguu kwa mguu, tutakapompata Cha moto tukiona. Kwani mwanaume yupo peke yake Frank? Kwani asimwache?
Mimi nashukuru sana kwa ujio wenu na kwa hili tunaenda kulifanya kwa ajili ya kumrudisha mume wangu Frank. Kwa sasa mimi nadhani hatuna muda wa kudiskasi. Naomba tuondokeni.
Sawa, twendeni.
Sasa mke wangu hayupo. Na wewe unasema hujui ameenda wapi. Nikirejea maelezo yako, umeniambia yule Pinki mlimfukuza kwa kigezo alitaka kumuua mke wangu. Nikikumbuka kwenye ule mjumba mbovu ambao nilikuwa nimetekwa, huyo mdada wa kazi alikuja na huyo Evelyn. Evelyn, nilikupenda sana, lakini hukuheshimu upendo wangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Naomba uniache nirudi kwa mke wangu.
Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya
Franki, nakupenda sana. Na hii ndio njia ambayo niliona ni rahisi kukupata wewe. Zombi, Pinki, twendeni nje tukazungumze mara moja.
Wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia, na nguvu ya mapenzi mtu poradhi ateke ya makua ili aenjoy dunia. Mapenzi
Ya, sikutaka kuzungumza naye kitu chochote, ila tulitazamana tu, kisha wakaondoka nje. Alirudi tu yule jambazi, kwa jina walikuwa wanamuita Zombi. Atakuwa ameenda wapi mke wangu? Atakuwa ameenda wapi? Na kwa sababu Evelyn alikuwa na huyo binti, watakuwa wanaishi pamoja. Inabidi tuondoke mpaka kwa yule binti Evelyn. Atakuwa ameelekea huko mke wangu, maana ninapafahamu.
Aha, na mimi napajua siku ile kile kidada. Siku ile brother alimkuta kwa anamkunja shingo anataka kumuua. Ina maana bila mimi kutokea pale walikuwa wanauana. Sema nini? Si twende tukomesha hivyo hivyo.
Unasikia Rufa? Siku zote maamuzi ukiyafanya kwa hasira, matokeo yake ni kufeli. Kwa hiyo hatutakiwi kwenda na jazba, lakini na imani kama nitamkuta huyo dada, ama zake ama zangu. Mdogo wangu, ukiona nimemshika huyo dada hivi, nimemgwida, naomba usiniamue, kwa sababu huyu dada hana nia nzuri na maisha yangu. Anataka kuniachanisha. Alinikataa mwenyewe, kwa nini bado ananifuatilia? Naomba ukiona nimemgwida kwenye shingo usiniamue, tuondoke.
Lakini brother, kumbuka tunakutegemea. Sio kafanya makosa ukaenda jela. Twende.
We dada, fungua mlango. Tumesema fungua mlango kabla hatujavunja hichi kimlango chako. Fungua mlango wako. Tumesema fungua. Kwani wewe usikia? Jamani, mbona hataki kufungua mlango? Lakini inavyoonekana yupo. Kama vipi tuondokeni, tukaonekana wewe hapa bure. Kama vipi bora tuondokeni. Tusije tukapiga makelele bure hapa tukaonekana wewe wote. Tuondokeni tu.
Pole sana shoga yetu Lemi. Inaonekana alichosema Nasra kina ukweli ndani yake. Huyu mtu humu ndani itakuwa hayupo.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sisi tuondokeni, tukatafute njia na namna ya kumtafuta Frank wenyewe. Huyu dada atatupotezea tu muda, itakuwa katoroka hapa mjini.
Basi sawa, tuondokeni.
Ametoroka? Ametorokaje mpenzi wangu? Halo? Halo?
Oh, oh, oh. Yeah. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza. Haya ya mapenzi kuna watu anawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia, na nguvu ya mapenzi mtu poradhi ateke makua ili aenjoy dunia.
E Mungu wangu, kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini lakini? Kwa nini nashindwa kumsahau Frenki? Na alikuwa mwanaume sahihi sana kwangu.
Mapenzi, mapenzi, anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha.
Nimeshindwa kuligundua hilo tangu mwanzo. Itabidi tu niwaachie mapenzi yao, sina budi. Sitoachia hivi hivi, itabidi nimuombe msamaha Frenki.
Na mtu akikupenda alafu sijali hisia zake ukamuacha, eti urudi kwake tena, huwezi kumpata, kumpata.
Lakini nitaanzia wapi mimi? Nitaanzia wapi? Nimepata wazo,
It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
ngoja nikamtafute Pinki, maana na yeye anaonekana mkosefu sana kwake, ili tukamwombe msamaha.
It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. Oh, oh, oh. Yeah. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza. Haya ya mapenzi
Ulikuwa wapi mume wangu? Mimi nilikuwa nalia sana ujue.
Usijali mke wangu, hebu tukae chini tutazungumza.
na sio kumia, na nguvu ya mapenzi mtu poradhi ateke makua.
Pole sana mke wangu. Najua umepitia kipindi kigumu huu wakati ambao nilikuwa sipo nyumbani. Utakuwa umejiuliza maswali mengi sana, kwa nini nakupitisha katika kipindi hicho. Sio kusudi langu wala sio lengo langu. Naweza nikasema huyu mwanamke Evelyn anaendeshwa na mapenzi, kwa sababu mimi nikipenda nakuwa nimependa kweli, lakini ukinitenda huwa nageuka mbogo, na maanisha nakuchukia kweli kweli. Nilimpenda akaniona zoba, ukaja kunifuta machozi ambayo aliyasababisha yeye, lakini kwa sasa anaonekana anataka kuyadhuru maisha yangu. Ashukuru tu tumeenda kumtafuta na mdogo wangu hapa, tumemkosa. Na laiti kama ningemshika, nadhani angenibadilishia mazingira ya kuishi. Nilikuwa radhi niende nikaishi jela, lakini yule mwanamke nisimuone katika ulimwengu huu. Kwa nini anifuatilie? Kwa nini anifuatilie? Na wakati anajua kabisa alinikataa mwenyewe kwa akili yake, hakulazimishwa. Sasa nimempata anayenipenda, anayenibembeleza, alafu yeye anakuja kuweka chumvi kwenye penzi langu. Mke wangu, nisamehe sana, lakini huyu mwanamke nitadili naye perpendicular bisector. Nitahakikisha anaachilia maisha yangu.
I love you so much my baby. Aisha potea kwenye moyo wangu, hayupo. Hayupo.
Ni kweli brother, penyewe alikuacha kabisa. Hiyo liko wazi, alikuacha kabisa. Na sijui anataka nini kwako yule mwanamke. Mimi navyoona hapa brother, tumfuatilie mwanamke tukamkomeshe, atakuja kuharibia ndoa yako jamaa. Mimi niko hapa.
Pole sana mume wangu.
Asante kipenzi.
Na imani uko salama, hujaumia?
Sikuumia sana. Yule jamaa ambaye wanamuita zombi alipokuwa akinipiga, nilikuwa nazuga tu kupiga kelele ili asije akanizuru zaidi. Lakini sina jeraha sehemu yoyote. Niko salama mke wangu.
Mimi nashukuru kama uko salama.
Ya brother, mimi naona kama unachezea muda wako. Tuondoke hapa, muda kupoteza, tuondoke.
Acha tuondoke mke wangu.
Subiri mume wangu, nikupikie kwanza ule, alafu ukaoge ubadilishe hata hizi nguo. Hebu subiri kwanza.
Hebu kaa hapo tuondoke. Nani, ngoja tufanye tu kama mke wangu anavyohitaji. Tutaondoka.
Ataondokaje mchafu hivyo?
Shemejini ndoa yako kumbuka. Tunapambania ndoa yako sio kazama kwenye maji. Ha, brother. Shauri lenu.
Najua, ngoja mume wangu nikakupikie basi.
Ah, okay, sawa.
Haya.
Ila brother na wewe utulie. Una makano makano wingi. Angalau wamekuziba, wamekupiga hasa chakula vima miguu. Wangekuua.
Ngoja basi nikaoge.
Ewa weka oge, lakini brother, inatakiwa tena tumejipanga. Bila kujipanga, ha, baratuicha.
Cool down.
Dada, mimi naona tukimaliza hiki kikao bila kupoteza muda nitakuwa kamwombe msamaha shemeji.
Ni kweli unachokiongea mdogo wangu. Inapaswa niende nikamwombe msamaha mume wangu. Na pia tukitoka hapo, twende kwa bosi Frank nikamwombe msamaha yeye pamoja na familia yake, kwa sababu nimewakosea sana. Ndio nitakuwa na amani na moyo wangu.
Odi.
Ishia hapo hapo.
Yeah. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza. Haya mapenzi, kuna watu wanawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke ya makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi, anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Na mtu akikupenda alafu sijali hisia zake ukamuacha, eti urudi kwake tena, huwezi kumpata, kumpata. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi,